Our God and our King,
Mungu wetu na mfalme wetu,
who is to be compared with you?
ni nani wa kulinganishwa na wewe?
No one.
Hakuna.
Thank you.
Asante.
Thank you for the open door.
Asante kwa mlango uliofunguliwa.
Thank you for opening the door for us
Asante kwa kufungua mlango kwa ajili yetu
and speaking behind the door.
na kunena nyuma huo mlango.
We hear you today, O God.
Tunakusikia siku ya leo, e Bwana.
We receive understanding, O God.
Tunapokea uelewa, e Bwana.
As your servants, we gather here today.
Kama watumishi wako tumekusanyika mahali hapa siku ya leo.
Speak, Father.
Sema Baba.
Speak, Lord.
Sema Bwana.
And we are hearing.
Na sisi tuko kusikia.
Not only that, we will do what you say.
Si kwamba tutafanya kile ambacho umesema.
We will do it.
Tutafanya.
Not only hearing, but we do what you say.
Sio tu kusikia bali kufanya kile ulichosema.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
And let somebody say amen.
Sema amen.
Give Jesus a big clap. Thank you. Seed of Life.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Give the Seed of Life a big clap.
Wapigieni makofi Seed of Life.
Hallelujah. Kwa nini una wivu?
Are you jealous?
Wapigeni makofi basi.
Clap for them.
A big, big clap. You might be seated.
Makofi ya nguvu kwao. Unaweza kuketi.
Amen.
Amen.
Good morning to you again.
Habari za asubuhi tena.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Men of God, you are blessed.
Watumishi wa Mungu mmebarikiwa.
Women of God, you are blessed.
Watumishi wa Mungu wa kike mmebarikiwa.
This is for the leaders.
Hii ni kwa ajili ya viongozi.
When the leaders are captured,
Viongozi wanapokuwa wametekwa,
the members will be captured.
washirika nao wanatekwa.
I'm not talking about negative captivity.
Sizungumzii ule umateka wa mabaya.
When the Holy Ghost captured the leader,
Sasa Roho Mtakatifu anapoteka viongozi,
take over the love of a leader,
akichukua ule upendo wa kiongozi, wale wafuasi nao watafuata.
the follower will be taken over too. The Bible says, when you spark the shepherd,
Biblia inasema unapompiga mchungaji,
the sheep will scatter.
kondoo wanatawanyika.
But when you build the shepherd,
Lakini unapomjenga ule mchungaji, wale wa kondoo wananenepa.
the sheep will be fat. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are blessed this morning.
Kwa hiyo umebarikiwa asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Today there are many things that's been lined up for us.
Leo kunakuwa na mambo mengi yataendelea kwetu.
We started with Pastor Florence this morning.
Tulianza na mchungaji Florence asubuhi.
Let's give her a big clap.
Tumpigie makofi.
Amen.
Amen.
Then I will continue this time.
Mimi ndo naendelea wakati huu.
Another person will take it over later.
Mwingine tena ataendelea baadaye.
Then the prophetess in the evening.
Alafu nabii mke ataendelea jioni.
Amen. But I have my friends here.
Amen. Lakini nao marafiki zangu mahali hapa.
Apostle Vic from United States.
Mtume Viki kutoka Marekani.
Amen. Come, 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 come.
Amen. Njoo.
Come. So all the way from United States.
Ametoka Marekani.
And he's going to be ministering to us on Saturday.
Na siku ya Jumamosi atatuhudumia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Saturday in the morning, we're going to be blessed.
Jumamosi kipindi cha asubuhi tutabarikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he has come with another brother.
Amekuja na ndugu mwingine,
I come with my friend, my brother, Joseph.
rafiki yangu, ndugu yangu Johnson.
Joseph, I told him I was coming to Africa,
Nilimwambia Johnson kwamba anakuja Afrika
and he told me,
na akanambia
I wish I could go.
natamani na mimi ningeenda.
And I said, you can.
Nikamwambia unaweza.
And so he's here with me today.
Kwa hiyo sasa yuko na mimi hapa.
And I want to say thank you to Joseph
Nataka niseme asante kwa Johnson
because he said, whatever you need me to do,
kwa sababu chochote kile ambacho nataka nifanye nitaenda kutumikia.
I go to serve you. So thank you, my brother.
Kwa hiyo asante ndugu yangu.
Thank you.
Asante.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
He has something for us.
Ana kitu kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
So get ready for Saturday.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya siku ya Jumamosi.
Amen. Please take your Bibles
Tafadhali chukua Biblia yako
as we start this another session this morning.
tunapoanza tena kipindi kingine asubuhi ya leo.
John chapter 10, verse 9.
Yohana sura ya 10 ule mstari wa 9.
John chapter 10, verse 9.
Yohana 10 mstari wa 9.
Everybody open your Bible. If you don't have it, you read from the screen.
Kila mtu fungua Biblia yako, kama hauna Biblia utasoma pale kwenye screen.
Let's rise on our feet and read it together 3 times.
Tusimame tusome mara tatu.
It's a very short scripture, but very loaded.
Ni andiko fupi kabisa, lakini limejawa na vitu vingi.
Rise on your feet, please, everybody.
Simama tafadhali kila mmoja.
Are you ready?
Uko tayari?
We're going to read it in English first
Tutasoma kwanza kwa lugha ya Kiingereza,
and then in Kiswahili, but very loud.
alafu tutarudi kwenye lugha ya Kiswahili, lakini kwa sauti kabisa.
In English, 1, 2, read. You have tried.
Umejaribu
I want it louder in English.
kwa sauti kabisa.
1, 2, read.
I am the door. If anyone enters by me, he be saved and go in and out and find.
Now, for the last time in English, read it loud. Amen.
Amen.
This is the scripture of the year that God gave to us.
Hili ni andiko letu la mwaka Mungu alilotupa.
And we've been seeing many things about it.
Na tumeona mambo mengi kuhusu, tumenena mambo mengi kupitia ile andiko.
We've spoken many things about this scripture. But today, we are going to see something very new.
Lakini leo tutaenda kwenye kitu kipya kabisa
Now in Kiswahili. In Kiswahili.
kwa lugha ya Kiswahili.
1, 2, read.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Unajua Kiswahili ni lugha yetu, ha?
You know, Swahili is our language here.
Sasa nataka usome kwa nguvu sasa.
Read it loud.
Soma tena.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
For the last time, mara mwisho, soma tena.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Somebody say amen.
Sema amen.
Father, we thank you for understanding of your word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uelewa neno lako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, amen. You might be seated.
Amen. Unaweza kuketi.
This morning I will be speaking on what I call the power of the door.
Asubuhi ya leo nitaongea kwenye mada ambayo inasema nguvu ya mlango.
The power of the door.
Nguvu ya mlango.
The power of the door.
Nguvu ya mlango.
Write this down.
Andika hili.
If you lose the key to the door of your house, you will stay outside.
Ukipoteza funguo wa mlango wako utabaki nje.
If you lose the key to the door of your house, you will stay outside.
Kama wewe utapoteza ufunguo wa mlango wako utabaki nje.
You are the one that put the door in your house.
Ni wewe ndio uliyeweka huo mlango kwenye nyumba yako.
That door that you put in your house has the power to keep you outside or to keep you inside.
Sasa ule mlango ulioweka kwenye nyumba yako unayo nguvu ya kukuweka ndani au kukuacha nje.
That door has the power to keep you outside or to keep you inside.
Ule mlango una nguvu ya kukuweka wewe ndani au kukuacha nje.
If physical door has so much power like that,
Sasa kama huu mlango wa kawaida una nguvu ya namna hiyo,
somebody say, oh, if I lose my key, I will break the door.
mtu anaweza kusema nikipoteza funguo nitavunja mlango.
It is true.
Ni kweli.
If it's a local door, you can break it.
Kama ni mlango wa kawaida unaweza ukauvunja.
Look at me very well. There are some doors that are unbreakable.
Niangalie vizuri. Kuna milango mingine isiyovunjika.
You try all your best, you fail.
Unajaribu kadri uwezavyo unashindwa.
You will need professionals to come there and bring it down.
Utahitaji wataalamu kuja kuvunja huo mlango.
But pending the time that they will come,
Lakini mpaka ule muda utakapofika lazima usubiri pale nje.
you must stay outside. Pending the time that they will come, you must stay inside.
Mpaka ule muda utakapofika lazima ubaki kule ndani.
So that power has been manifested.
Kwa ile nguvu imeshadhihirika.
The power of the door has been manifested to keep you outside or to keep you inside.
Nguvu ya mlango imedhihirika, ya kukuacha wewe kule nje au kukuacha ukae ndani.
God give you understanding.
Mungu akupe uelewa.
So if physical door has so much power,
Sasa kama huu mlango wa kawaida una nguvu kiasi hicho,
what about the spiritual door?
vipi kuhusu mlango wa kiroho?
The scripture that we read says, Jesus speaking, It was not a quotation from somebody.
Andiko tulilosoma linasema Yesu alikuwa anaongea. Ilikuwa sio maneno yaliyotoka kwa mtu fulani.
It was not a report from somebody.
Ilikuwa sio habari kutoka kwa mtu fulani.
It was not a history from somebody.
Ilikuwa sio historia au hadithi kutoka kwa mtu fulani.
It was Jesus Christ that spoke the word himself.
Ilikuwa ni Yesu Kristo aliyetamka hayo maneno mwenyewe.
And he was so bold and said, I am the door.
Na alikuwa na ujasiri sana na akasema, mimi ndimi mlango.
It's saying in essence that I am the power.
Alisema kwa kiwango kwamba, akasema kwamba mimi ndo nguvu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I am the power.
Mimi ndo nguvu.
If you enter by me, you shall be saved.
Ukiingia kwa mimi utaokoka.
If you don't enter,
Usipoingia
you remain unsaved.
utabaki mtu ambaye hajaokoka.
If you enter by me, you shall be healed.
Ukiingia kwa mimi utapona.
If you refuse to enter by me,
Ukikataa kuingia kupitia mimi
you remain in sickness or disease.
utabaki kwenye magonjwa na maradhi.
If you enter by me, you shall be delivered.
Ukiingia kupitia mimi utakombolewa,
You shall prosper.
utafanikiwa.
But if you don't enter by me, you remain in poverty and you remain oppressed by the devil.
Lakini usipoingia kupitia mimi utabaki kwenye umaskini na utabaki ukiwa unaonewa na shetani.
Ladies and gentlemen, on behalf of Jesus Christ, Jesus is saying to you today, I have the power.
Mabibi na mabwana, kwa niaba ya Yesu Kristo, Yesu anakuambia siku ya leo, ninazo nguvu.
I am the power.
Mimi ndiyo nguvu.
I am the door.
Mimi ndiye mlango.
I am the power.
Mimi ndiyo nguvu.
The exit power.
Nguvu ya kuingia, kutoka.
Kutoka. The exit power.
Nguvu ya kutoka.
The entrance power.
Nguvu ya kuingia.
The maintaining power.
Nguvu ya kutunzia.
All belong to me.
Zote ni za kwangu.
Somebody say hallelujah.
Sema haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I wish somebody understand what I'm saying this morning.
Natamani mtu angeelewa ninachosema asubuhi ya leo.
Say, I am the door.
Mimi ndimi mlango.
Let me preach to your neighbor.
Nisaidie kumhubiria jirani yako.
Say, look here.
Mwambie tazama.
Don't look for another door.
Usitafute mlango mwingine.
The other doors will disappoint you.
Milango mingine itakuangusha.
Look for Jesus as the door.
Mtafute Yesu kama mlango.
Tell your neighbor, Jesus Christ is the door.
Mwambie jirani yako, Yesu Kristo yeye ndiye mlango.
Tell your neighbor again, Jesus Christ is the door.
Mwambie jirani yako, Yesu Kristo yeye ndiye mlango.
Tell your neighbor again, Jesus Christ is the door.
Mwambie jirani yako tena, Yesu Kristo yeye ndiye mlango.
There are two things
Kuna vitu viwili
that are in this door.
ambavyo viko ndani ya huu mlango.
Two things.
Vitu viwili.
The first one
Cha kwanza
is salvation.
ni wokovu.
The first one is salvation.
Cha kwanza ni wokovu.
And that is why I said, if anyone, any man, any woman enter by me, he shall be saved.
Ndio maana akasema kama mtu yoyote mwanaume au mwanamke akiingia kupitia mimi ataokoka.
Then number two is pastor.
Nambari ya pili ni malisho, chakula.
Food. Write this down.
Andika hili.
It takes you being saved to eat well. Write it down.
Inakuhitaji wewe uweze kuokoka ili uweze kula vizuri.
It takes you being saved to eat well.
Inakuhitaji wewe uweze kuokoka ili uweze kula vizuri.
Inakuhitaji wewe uokoke kwa ajili ya wewe kula vizuri. Swali yangu hiyo. It takes you being saved to eat well.
Inahitajika wewe uokoke ili ule vizuri.
Usipookoka huwezi kula vizuri.
If you not be saved, you cannot eat well.
Na nikiongea kuhusu kula, sio hiyo chakula ya ugali na sukuma wiki ambayo unafikiria.
And when I'm talking about eating, it's not that food that ugali and sukuma wiki.
I'm talking about your prosperity.
Nazungumzia mafanikio yako.
I'm talking about your progress.
Nazungumzia maendeleo yako.
I'm talking about your promotion.
Nazungumzia kuinuliwa kwako.
If you are not saved, if you are not saved, you are not entitled for promotion
Kama hujaokoka, kama hujaokoka, haustahili kupandishwa cheo au kuinuliwa
in the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu.
You get that now?
Umepata hiyo?
So two things.
Kwa hiyo vitu viwili.
I'm speaking to the men and women of God.
Naongea na watumishi wa Mungu wa kiume na wa kike.
Because when you are transformed,
Kwa sababu wewe unapobadilishwa,
then your members will be transformed.
washirika wako nao watabadilishwa.
You know, we preachers,
Sisi wahubiri
we've been spending much money
tunatumia pesa nyingi sana kuwakusanya washirika na kuwafundisha.
to gather the members and teach them. And the truth is that many of them remain the same today, tomorrow, and yes tomorrow, and another day.
Na ukweli ni kwamba
If there's yes tomorrow, they are the same.
wengi wao wanabaki vile vile kama walivyokuwa jana na leo, na wanaendelea kubaki hivyo hivyo.
I saw a clip
Niliona clip moja
on our group of the pastors in Arusha.
kwenye group ya wachungaji wa Arusha.
A shepherd
Mchungaji
took food
alichukua chakula
and entered into the, what is the Kiswahili of that? Zizi kondoo.
akaingia kwenye zizi la kondoo.
What's the Kiswahili of zizi? Okay. You understand what I'm saying? The English people, but I don't know zizi in English.
Umeelewa zizi la kondoo?
I know in Kiswahili. He entered into the zizi of kondoo
Akaingia kwenye hilo zizi la kondoo
and then with food.
akiwa na chakula.
Please look at me.
Tafadhali niangalie.
What do you expect the kondoo to do?
Wewe ulikuwa unatarajia kondoo afanye nini?
To be happy and welcome the feeder.
Wafurahi na wamkaribishe yule mlishaji.
As the man was feeding,
Sasa yule baba alipokuwa anawalisha,
one crazy kondoo
sasa kondoo mmoja ambaye amechanganyikiwa
went behind and took the man up like that. Pa! On the floor.
akaja nyuma yake akamchota na kumrusha juu.
That is what happened.
Hicho ndio kicho kilichotokea.
When the shepherd is shepherding the sheep,
Sasa mchungaji anapochunga kondoo,
sometimes the sheep turn against you.
saa nyingine kondoo anaenda kinyume na wewe.
So we gather all our effort to empower the sheep,
Kwa hiyo tunatumia nguvu zetu zote kuwawezesha kondoo,
which is not bad.
ambayo sio mbaya.
If Jesus said to Peter, feed my sheep.
Hata Yesu alimwambia Petro, walishe kondoo zangu.
But before Jesus said that to Peter,
Lakini kabla ya Yesu kumwambia hivyo Petro, Yesu alifanya kitu.
Jesus did something. He cooked for Peter.
Alipika chakula kwa ajili ya Petro.
You don't understand now.
Hauelewi?
I'm talking to the men and women of God.
Naongea na watumishi wa Mungu.
Jesus cooked for Peter.
Yesu alipika chakula kwa ajili ya Petro.
Peter was a sheep.
Petro alikuwa ni kondoo.
Kondoo. He was a sheep of Jesus.
Alikuwa ni kondoo wa Yesu Kristo.
Now, Jesus looked at this sheep
Sasa Yesu akamtazama huyu kondoo.
and he said, it's a stubborn sheep.
Akasema ni kondoo ambaye ni mtukutu.
Very stubborn.
Mtukutu, msumbufu sana.
I took him from the river,
Nilimchukua kule mtoni, kutoka kwenye kuvua samaki, akivua samaki,
from fishing, fish. And I called him to come and begin to fish
na nikamwita ili aweze kuja na kuvua watu.
men. Now, when I was around, he was moving forward.
Sasa nilipokuwepo alikuwa anasonga mbele.
Now that I'm no more there, he has gone back.
Sasa kwa sababu sipo tena, amerudi tena kule.
This sheep is stubborn.
Sasa huyu kondoo ni msumbufu.
This sheep is crazy.
Huyu kondoo ana kichaa.
Even before that time, this sheep denied Jesus Christ.
Hata kabla wakati ule, huyu kondoo alimkana Yesu Kristo.
Some members of yours, they will deny you.
Baadhi ya washirika watakukana.
Some members of yours, they will speak evil about you.
Washirika wako wengine wataongea vibaya kuhusu wewe.
They will swear, I don't know, I swear, I don't know him.
Wataapa. Ataapa kabisa, naapa kweli simjui.
Why?
Kwa nini?
In order to remove themselves from trouble.
Ili waweze kujiondoa wao kwenye matatizo.
And as they are removing from themselves from trouble,
Na wanapojiondoa wao kwenye yale matatizo,
they go deeper into trouble.
ndo wanazama zaidi katika tatizo.
Peter denied Jesus Christ
Petro alimkana Yesu Kristo mara tatu.
3 times. Judas Iscariot denied Jesus Christ 1 time.
Yuda Iskarioti alimkana Yesu Kristo mara moja.
Who was better?
Nani alikuwa bora?
All of you are condemning Judas.
Wote mnamlaumu na kumhukumu sana Yuda.
What about Peter?
Vipi kuhusu Petro?
But there was something strange about this Peter the sheep.
Lakini kulikuwa kuna kitu ambacho si cha kawaida kwa huyu Petro ambaye ni kondoo.
He knew how to return.
Alijua namna yeye kurudi.
He knew how to return.
Alijua namna yeye kurudi.
The problem of many people of God, the children of God, is that when they go, they continue to go.
Tatizo la watu wengi wa Mungu ni kwamba wanapoenda wanaendelea tu kwenda, wanaendelea tu kwenda, hawajui namna ya kurudi.
They continue to go. They don't know how to return. And God said, return to me, O ye backsliding children.
Na Mungu akasema, nirudieni nyinyi watoto
Umerudi nyuma.
ambao mmerudi nyuma.
Return to me, O ye backsliding children.
Rudini kwangu nyinyi watoto ambao mmerudi nyuma.
Peter returned.
Petro alirudi.
Judas did not return.
Yuda hakurudi.
You know, I really studied that area,
Unajua nilijifunza sana hilo eneo
and I concluded in my research
na nikahitimisha kwenye utafiti wangu
that Peter was not ordained for hell.
ya kwamba Petro alikuwa hajakusudiwa kwenda kuzimu.
Nobody is ordained to go to hell.
Hakuna yeyote ambaye amekusudiwa yeye kwenda kuzimu.
Those that goes to hell, they go to hell with their two eyes open.
Wale wanaenda kuzimu wanaenda kuzimu wakiwa na macho yao mawili wazi.
Because the Bible tells me our God is a merciful God.
Kwa sababu Biblia inaniambia Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
If the prodigal son can be welcomed,
Kama yule mwana mpotevu aliweza kukaribishwa tena,
if the prodigal son can be given the crown, the golden ring, and the garment,
kama yule mwana mpotevu aliweza kupewa tena pete na vazi la heshima, kama wewe ukirudi, Mungu atakupokea.
if you return, God will receive you. He said, in no wise will I cast anyone away. In no wise will I cast anyone. I will never cast anyone away.
Sitamtupa yeyote.
If you come to me, Jesus said, come to me, O ye that labor and heavy laden, and I will give you rest.
Ukija kwangu, Yesu akasema, njoo kwangu ninyi yote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitakupa pumziko.
I'm speaking to somebody today.
Ninaongea na mtu siku ya leo.
What you need to do is to return.
Unachotakiwa kufanya ni wewe kurudi.
I say return.
Nasema rudi.
I say return.
Nasema rudi.
You have been thinking of many things.
Umekuwa ukiwaza mambo mengi.
You are living you are at a state of confusion in your ministry because things are not working out.
Uko kwenye kiwango cha kuchanganyikiwa kwenye huduma yako, kwa sababu mambo hayaendi vizuri,
And you see your colleague that you started with,
na unaona wale wenzako ulioanza nao mambo yanaenda vizuri kwao.
things are working out. You are asking God, is it because of my sin?
Unamuuliza Mungu, je, ni kwa sababu ya dhambi zangu?
I want to surprise you today.
Nataka nikushangaze leo, si kwa sababu ya dhambi zako, ila ni kwa sababu ya ujinga.
It's not because of your sin. It is because of stupidity. It's not because of your sin.
Si kwa sababu ya dhambi zako, ni kwa sababu ya ujinga wako.
It's because of your stupidity. If you can return,
Kama ukiweza kurudi, mambo yatabadilika kwako.
things will change for you. Judas refused to return,
Yuda Iskariote alikataa kurudi, lakini Petro alirudi.
but Peter returned. After returning,
Baada ya kurudi,
instead of leading the people,
badala ya kuongoza watu, unamkumbuka Petro?
you remember Peter. Peter was not declared as the leader.
Petro hakutangazwa kama kiongozi.
Jesus did not declare him as the leader first.
Yesu hakumtangaza Petro kama kiongozi kwanza.
Until that day that they were on the mountain.
Ni mpaka ile siku alipokuwa mlimani
And Jesus decreed and said, thou art Peter.
na Yesu akatangaza akasema, sasa wewe ni Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Upon this rock I will build my church. That day, Peter received a double promotion.
Ile siku Petro alipokea kuinuliwa mara mbili au maradufu.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
He received double promotion.
Aliinuliwa maradufu
Because Peter said, you are the Son of the living God.
kwa sababu Petro alisema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
And Jesus said, flesh and blood
Na Yesu akasema, mwili na damu haijakufunulia hili jambo,
has not revealed this to you, but my Father which is in heaven.
lakini Baba yangu aliye mbinguni.
That is the Holy Spirit that was working in Peter.
Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anatenda ndani kazi kwa Petro.
How do I get promoted as a servant of God?
Sasa nitainuliwaje mimi kama mtumishi wa Mungu?
Write it down.
Andika.
When you receive the revelation from God,
Unapopokea ufunuo kutoka kwa Mungu.
Pastor Florence said this morning, not just eating the water, drinking the water,
Mchungaji Florence alisema asubuhi ya leo, sio tu kunywa maji, sio tu kunywa maji
not just drinking the water, which is just the logos, the word of God.
ambao ni neno la Mungu lililoandikwa tu.
You need the revelation.
Unahitaji ufunuo.
Peter received the revelation.
Petro alipokea ufunuo naye akainuliwa.
He got promoted. Now, so that Peter will not be Too proud.
Ili kwamba Petro asiweze kujivuna sana,
Because he was looking at himself. Now I'm on top.
kwa sababu alianza kujiona kwamba niko juu.
Then he said something again.
Akasema kitu tena, na Yesu akamtazama mbele ya kila mmoja.
And Jesus looked at him. In front of everybody. Get thee behind me, Satan.
Akasema, kaa nyuma yangu shetani.
Write this down.
Andika hii.
God always rebukes those that he loves.
Mara zote Mungu huwa anawarudi wale wanaowapenda, au anawakemea wale wanaowapenda.
Anawakemea. God always rebuke those that he loves.
Mungu huwa anawakemea wale wanaowapenda.
When you have not, when you don't receive any rebuke,
Usipopokea kukemewa kokote, chunguza maisha yako, kuna tatizo.
you better check your life. There is a problem. Peter was rebuked right there.
Sasa Petro alikemewa pale pale.
Now let me finish about Peter.
Ngoja nimalize kuhusu Petro.
With all this scenario,
Na hii mtiririko wote,
Peter was to stand and lead the people.
Petro alipaswa kusimama na kuwaongoza watu.
Guess what happened?
Lakini unajua nini kilitokea?
After the death of Christ, he ran
Baada ya kifo cha Yesu, alikimbia akarudi kwenye swala lake la uvuvi wa samaki.
back to do fishing. Then that same day, he started to toil.
Na siku ile ile akaanza kuvua, kuteseka.
Kuteseka. He started to toil.
Akaanza kuteseka.
He couldn't find anything.
Hakuweza kupata chochote.
He was hungry.
Alikuwa na njaa.
The sun was very high.
Jua lilikuwa kali sana.
He was there on the river, on the water.
Alikuwa kwenye maji.
All the fishes went on holiday.
Samaki zote zilikuwa zimeenda likizo.
Jesus came there.
Yesu akaja mahali pale.
He looked at him.
Akamtazama.
Said, see this stubborn goat.
Akasema, angalia huyu mbuzi kondoo msumbufu.
See this stubborn sheep.
Angalia huyu kondoo msumbufu.
Let me do something.
Ngoja nifanye kitu.
Then he cooked for him.
Kwa hiyo akampikia chakula.
He prepared the fish that he was looking for for him.
Akaandaa samaki ambao alikuwa anawatafuta.
I do not know how Jesus got the fish.
Sijui Yesu alimpataje samaki.
Maybe just did like this and the fish came.
Labda tu alifanya hivi samaki akatoka.
That is not my problem.
Hiyo sio tatizo langu.
What I know is that Jesus prepared the fish
Kile ninachojua ni kwamba Yesu aliandaa samaki na akampa Petro.
and gave it to Peter. Then he asked him, do you love me?
Na akamuuliza, je, unanipenda?
Peter said, of course, how won't I love you?
Petro akasema, je, kwa mimi kwa sikupendi?
After preparing food for me.
Baada ya kuniandalia chakula.
I love you.
Nakupenda.
Some of you love God because of food.
Wengine mnampenda Mungu kwa sababu ya chakula,
Because of what you get from him.
kwa sababu ya kile ambacho unapata kutoka kwake.
Jesus said, do you love me again?
Yesu akasema, je, unanipenda?
Say, I love you now.
Akasema, nakupenda.
I betray you, you are still with me.
Nilikusaliti lakini bado uko na mimi.
Jesus said the third time, do you love me?
Yesu akasema mara tatu, je, unanipenda?
Peter said, I love you.
Petro akasema, nakupenda.
He said, feed my sheep.
Akasema, lisha kondoo zangu.
There is no guarantee that the sheep will follow you.
Hakuna guarantee ya kwamba kondoo atakufuata.
There is no guarantee that they will obey you 100%.
Hakuna guarantee ya kwamba watakutii kwa 100%.
Because they are not animal sheep, they are human sheep.
Kwa sababu wale sio kondoo wa nyama bali ni kondoo wanadamu.
Write it down. They are not animal sheep, they are human sheep.
Andika hiyo. Wale si kondoo wa nyama bali ni kondoo wanadamu.
And human sheep, they have their brains.
Na kondoo wanadamu wana akili zao.
That is why we pastors, we leaders, we need to be well equipped.
Ndio maana sisi wachungaji, sisi viongozi, tunapaswa kuwezeshwa vizuri.
We need to be well trained to know how to deal with them.
Tunapaswa kufundishwa vizuri. Na tuweze kujua namna ya kuwaongoza.
That man that went to feed the sheep,
Yule mtu alienda kulisha kondoo ambaye niliona klipu yake, kama angejua
that I saw the clip, if he had known, he could have stayed guarded,
angesimama imara akiangalia pande zote ya kwamba hao kondoo anaweza kwenda kinyume na mimi.
looking that these sheep they may turn against me. Stay guarded, knowing that your sheep can turn against you.
Kaa vizuri ukijua ya kwamba kondoo wako anaweza kuwa kinyume na wewe.
Are we together?
Tuko pamoja?
No one from outside can kill you.
Hakuna mtu wa nje anaweza kukuua.
Only those that are inside.
Ni wale tu walioko ndani.
They are the one that will be angry with you because of your decision.
Hao ndio watakao kukasirikia kwa sababu ya maamuzi yako,
Because of you hugging somebody and you didn't hug them.
kwa sababu ya wewe kumkumbatia mtu mwingine na hujamkumbatia yeye.
Come, Papa.
Njoo baba.
Come. This one is coming. Four people are coming to the church.
Watu wanne wanakuja kanisani na huyu ndo alikuwa mbele.
And this was at the front. Oh, hallelujah. Praise the Lord, my bro.
Nikamwambia haleluya, Bwana asifiwe.
How you doing? Welcome to the church.
Karibu kanisani.
Come, come, come.
Njoo.
Then the rest expecting me to hug them, but I finished.
Hao wengine wakitarajia kwamba na mimi niwakumbatie. Lakini nikawa nimemaliza kwa hiyo mmoja.
He want to hug me, I said, bless you.
Anataka kunikumbatia, nikamwambia barikiwa.
He get angry and upset.
Anakasirika, anakwazika.
You understand what I'm saying now?
Unaelewa ninachosema?
You have to understand this as a leader,
Unapaswa kuelewa haya mambo wewe kama kiongozi, kama mtumishi wa Mungu.
as a man of God. Because your sheep, they will not always obey you.
Kwa sababu kondoo wako mara zote hawatakutii.
And that is why David said, David knew himself.
Ndio maana Daudi akasema, Daudi alijua yeye mwenyewe, mtumishi wa Mungu.
Man of God. David knew himself.
Daudi yeye mwenyewe alijua.
He said, the Lord is my shepherd.
Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want. He makes me to lie down in green pasture.
Ananifanya kulala katika majani ya malisho mabichi.
He restores my soul. He leadeth me beside the still water.
Anarejeshea nafsi yangu. Ananiongoza katika maji ya utulivu.
His rod, his rod, his rod and staff, they comfort me.
Fimbo lake, fimbo lake na gongo lake vinanifariji.
So every shepherd must have a rod and staff.
Kwa hiyo kila mchungaji lazima awe na fimbo na gongo,
Because the sheep needs the rod and staff.
kwa sababu kondoo wanahitaji fimbo na gongo.
And the rod and staff purpose
Na kusudi la fimbo na gongo ni kwa ajili ya kuwapa marekebisho, kwa ajili ya kuwapa marekebisho, kwa ajili ya kuwapa marekebisho.
is for correction. Tell your neighbor correction. Say correction. Say correction.
Sema kuwapa marekebisho.
Usipowapa marekebisho watakuua bure.
If you will not correct them, they will kill you.
That man that went to feed them,
Yule mtu alienda kuwalisha, nakwambia kitu,
I tell you something. If he was having a rod on one hand and the food on the left hand, every sheep will do calculation before they attack him.
angekuwa ameshika fimbo kwenye mkono mmoja na chakula kwenye mkono wa kushoto. Sasa kila kondoo angefanya mahesabu kabla ya kumshambulia.
I wish I could show you that clip.
Natamani ningekuonyesha hiyo clip.
They rusha him, walimrusha juu, akaanguka chini, akaona maruerue, akasimama, akatangatanga, akafanya hivi, akajaribu kukimbiza huyo kondoo, lakini kondoo ameondoka. Hallelujah.
Amen.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
They carry him up.
Walimrusha juu, akaanguka.
He fell down. He saw stars.
Aliona nyota.
When he tried to, he got up.
Alivyoinuka ana njaa.
He was angry. If I was the one, by the grace of God, that kondoo will be in my plate that day.
Ingekuwa mimi ndo yeye, kwa neema ya Mungu huyo kondoo angekuwa kwenye sahani yangu ya chakula hiyo siku.
That kondoo will be in my plate.
Yule kondoo angekuwa kwenye sahani yangu ya chakula hiyo siku.
The man run after it.
Sasa yule baba alimkimbiza yule kondoo.
But the kondoos, there are more than 300 kondoos.
Sasa zaidi ya kondoo 300 wote.
By the time he got there, he didn't know which one it was anymore.
Alipofika pale, hajui kondoo yupi tena.
So he gave up.
Kwa akakata tamaa hapo.
Are you following me this morning?
Unanifuatilia asubuhi ya leo?
You have the most dangerous job on the face of the earth.
Una kazi hatarishi sana kwenye uso wa dunia.
Being a pastor, being a man of God, leading the people is not a joke.
Wewe kuwa mchungaji, kuwa mtumishi wa Mungu, kuongoza watu sio kazi nyepesi.
If sheep, the animals,
Kama wakondoo wanyama
can turn against their leader,
wanaweza kwenda kinyume na kiongozi wao,
what about sheep, the human?
vipi sasa kuhusu hawa kondoo wanadamu?
You know what I'm talking about?
Unajua ninachokizungumzia?
Some of you sitting here, you've turned against your leader before,
Wengine mmeketi hapa, ulishaenda kinyume na kiongozi wako, askofu wako.
your bishop. When you begin to notice more anointing,
Ulipoanza tu kupata kaupako kadogo,
and then the bishop started to tell stories.
na askofu akaanza kupiga hadithi zake.
So when you stand up to take offering,
Kwa hiyo wewe unaposimama na kuchukua sadaka,
there's a woman that did
na mwanamke huko anafanya ye, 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 ye,
another one received.
na mwingine naye anafanya hivi.
Because of that, you feel the good pimples in your body.
Sasa kwa sababu ya hiyo unaanza kuhisi kuna nguvu kwenye mwili wako.
And you see that yourself having the anointing more than the pastor,
Unaanza kujiona wewe una upako kuliko mchungaji wako, kuliko askofu wako.
more than the bishop. Then you concluded, I need to start Olam International Ministry.
Unahitimisha, nahitaji nianzishe huduma yangu ya Olam International.
Then you go and start.
Unaenda kuanza.
What you sow is what you will reap, except you uproot it.
Kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna, isipokuwa utaking'oa.
Write it down.
Andika.
That was closed. The Bible didn't tell us that, but it was closed. It's inside, but it was closed. Only those who have the understanding will get that.
Ilikuwa ndani ya Biblia. Wale tu ambao tumepata ufahamu ndo tumeelewa hilo.
What you sow is what you will reap, except you uproot it.
Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna, isipokuwa labda uking'oe.
If you don't want to reap it, go back there and uproot it.
Kama hutaki kukivuna, rudi pale ukang'oe.
That is where restoration comes from.
Hapo ndipo urejesho unapotokea.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
Go back and repair.
Rudi na ukatengeneze upya.
Uproot what the negative that you have done.
Nenda ukang'oe yale mabaya uliyopanda na mambo yataenda vizuri kwako.
And things will work out for you. Rise on your feet for 1 minute.
Simama kwa dakika moja.
Rise on your feet for 1 minute.
Simama kwa dakika moja.
I've spoken to some people prophetically.
Nimeongea na baadhi ya watu kinabii.
And you know that there are some seed that you have sown.
Na unajua kuna mbegu ambazo umepanda.
I want you to pray right now.
Nataka uombe sasa.
It's never too late.
Bado hujachelewa.
It's never too late.
Bado hujachelewa.
But don't joke with that scripture.
Usifanye mchezo na hilo andiko.
What you sow is what you reap.
Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna, isipokuwa urudi na ukang'oe.
Except you go back and uproot it. Begin to uproot every negativity that you have sown in the life of your leaders.
Anza kung'oa mabaya yote ambayo umeyapanda kwenye maisha ya viongozi wako.
Today you are a leader also.
Leo na wewe ni kiongozi.
If you don't want to reap that, begin to uproot right now.
Kama hutaki kuvuna hiyo, anza kung'oa.
You know what you have done.
Unajua ulichokifanya.
I know what I have done.
Najua nilichokifanya.
I'm speaking to you as a prophet of God today.
Ninakuongea na wewe kama nabii wa Mungu leo.
Open your mouth and begin to pray for yourself.
Fungua kinywa chako na uanze kujiombea.
Begin to uproot.
Anza kung'oa.
Uproot.
Ng'oa.
You have spoken against them. You have backbite them.
Umeenda kinyume nao. Umewasengenya.
You have looked at them negatively.
Umewaangalia vibaya.
And you want people to look at you in a good way.
Na unataka watu wakutazame vizuri.
It doesn't work that way.
Haiendi namna hiyo.
Open your mouth and pray for yourself.
Fungua kinywa chako na ujiombee.
Open your mouth and pray for yourself.
Fungua kinywa chako na ujiombee.
Rima gataya robo sopoteriandaha. There is power in your word.
Kuna nguvu kwenye neno lako.
Power in your word.
Nguvu kwenye neno lako.
If you have done bad to your bishop,
Kama umefanya vibaya kwa askofu wako, askofu wako wa zamani, mtume wako wa zamani, mwalimu wako wa zamani, tengeneza sasa.
your former bishop, your former apostle, your former teacher, repair right now. Don't cover it up.
Usifunike.
It will grow.
Itakuwa.
And when it grows, you shall eat the fruit thereof.
Na itakapomea na kuota, utakula matunda yake.
You will eat the fruit thereof.
Utakula matunda yake.
But today, you can change that situation.
Lakini leo unaweza kubadilisha hiyo hali.
You can uproot it.
Unaweza kung'oa.
You are the one that planted it.
Ni wewe ndiye uliyepanda.
You had the power.
Unazo nguvu.
Olikuwa, you had the power to plant it.
Ulikuwa na nguvu ya kupanda.
Right now, get another power to uproot it.
Sasa hivi pata nguvu nyingine ya kung'oa.
Repair.
Tengeneza.
Repair your way.
Tengeneza njia zako.
Make restoration.
Fanya urejesho.
Make restoration.
Fanya urejesho.
Make restoration.
Fanya urejesho.
And things will work for you.
Na mambo yataenda vizuri kwako.
Magabakuto borianda labayasa. Thank you, Father.
Asante Baba.
It is done. I say it is done.
Imetendeka hivyo. Imekuwa hivyo.
I say it is done.
Imekuwa hivyo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Sema amen.
You might be seated.
Unaweza kuketi.
I'm talking about the power of the door.
Nazungumzia nguvu ya mlango.
So when you talk about the door,
Unapozungumzia mlango,
it has the power to let you in
inayo nguvu ya kukufanya wewe uingie
and the power to let you out
na nguvu ya kukufanya wewe utoke kwa wakati huo huo.
at the same time. And also, it can block you.
Na pia inaweza kukuzuia.
I say that again.
Tasema tena.
The door has the power to allow you to go in.
Mlango una nguvu kukuruhusu wewe kuingia.
Then it has the power to allow you to go out.
Alafu tena una nguvu kukuruhusu wewe kutoka.
And it has the power to block you.
Na una nguvu pia ya kukuzuia wewe.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
And that gave me the scripture that says, if God is for us,
Na hiyo inanipa andiko linalosema, kama Mungu akiwa upande wetu,
look at the screen over there. If God is for us,
kama Mungu akiwa upande wetu,
who can be against us?
ni nani anaweza kuwa kinyume nasi?
How many of you have heard that scripture before?
Wangapi mlishawahi kusikia hilo andiko?
If God is for us, who can be against us?
Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume nasi?
That is what you know.
Hicho ndio unachojua.
There is opposite of that scripture.
Kuna kinyume cha hilo andiko.
It's not open, but it's in the spirit.
Haijafunguliwa, lakini iko katika roho.
If God Is against us,
Kama Mungu atakuwa kinyume nasi,
every negativity will be for us.
mabaya yote yatakuwa kwa ajili yetu.
If God is against us,
Kama Mungu yuko kinyume nasi,
look at it.
angalia,
Can we read that together? Romans chapter 8, verse 33, 31.
tusome wote ili andiko.
Can you make that screen to work, please? The screen there. Are you ready to read this thing?
Uko tayari kusoma?
One to read in Kiswahili. One to read. Please, can you read it again in Kiswahili? One to read.
Soma tena.
Now let's read in English. One, two, read. I'm not talking to ordinary people.
Mimi siongei na watu wa kawaida.
I'm talking to leaders.
Naongea na viongozi.
I want us to turn this scripture.
Nataka tuligeuze ili andiko.
I want you to turn it.
Nataka tuligeuze.
What shall we say to these things?
Tuseme nini juu ya haya?
If God is against us,
Kama Mungu yuko kinyume nasi,
everyone will be against us.
kila mmoja atakuwa kinyume nasi.
Everyone will be for you.
Kila mmoja atakuwa kwa ajili yako.
And they are for you for negativity.
Na watakuwa kwako vibaya.
Do you see that now?
Umeona hiyo?
So if God, this scripture is so powerful.
Hili andiko ni la nguvu sana.
If God is for you, it means nobody can be against you.
Kama Mungu yuko upande wako, inamaanisha hakuna yeyote anaweza kuwa kinyume nawe.
So if God is not for you,
Sasa kama Mungu hayuko upande wako, umeisha.
you are finished. So when you read the scripture,
Kwa hiyo unaposoma andiko,
go to what is behind the scripture.
nenda zaidi ya kile kilichoko nyuma hilo andiko.
With every scripture, there is a spirit.
Kwa sababu kwenye kila andiko kuna roho.
Because the men of God were inspired by the Holy Spirit.
Kwa sababu watumishi wa Mungu walivuviwa na Roho Mtakatifu.
And for you to understand this thing,
Na wewe uweze kuelewa hivi vitu,
you need that spirit to reveal it to you.
unamhitaji huyo roho alikufunulie.
Or else you will just read it vaguely.
La sivyo utasoma tu kikawaida, itakuwa haina maana kwako.
Vaguely. Are you hearing me now? You, God is for you.
Wewe, Mungu yuko upande wako.
And because of that, nobody can stand against you.
Na kwa sababu hiyo hakuna anaweza kuwa kinyume nawe.
But if God is against you,
Lakini kama Mungu yuko kinyume nawe,
if the door blocks you,
kama mlango utakuzuia, umezuilika.
you are blocked. There are some pastors that are blocked.
Kuna wachungaji wamezuiliwa.
When you see them, you will see it on their face.
Unapowaona tu unaona kwenye uso wao.
The way they walk on the street, you will know it.
Jinsi wanavyotembea tu barabarani, wewe utajua
They have been blocked.
wamezuiliwa.
Why?
Kwa nini?
Because they don't know how to walk with the door.
Kwa sababu hawajui namna ya kutembea na mlango.
They don't know how to walk with the door.
Hawajui namna ya kutembea na mlango.
So they are blocked.
Kwa hiyo wamezuiliwa.
They are blocked to go in.
Wamezuiliwa kuingia ndani na wamezuiliwa kutoka nje.
They are blocked to go out. They are blocked completely.
Wamezuiliwa kabisa.
The ministry is blocked.
Huduma imezuiliwa.
Now listen to me, people.
Nisikilizeni.
The success of a ministry, write this down,
Mafanikio ya huduma yako, andika hii,
is not in the multitudes that are in the church.
haiko kwenye wingi wa watu walioko kanisani.
You have to understand that.
Lazima uelewe ile.
Because today we have been deceived
Kwa sababu leo tunadanganyika kwa sababu ya kusanyiko la watu wengi.
by many multitudes. Then you look at yourself as if you are not born again.
Alafu unajiona wewe kama hujaokoka.
The success of a ministry, of a church,
Sasa mafanikio ya huduma au ya kanisa
is not in the amount of people in that church.
haiko kwenye idadi ya watu walioko kwenye hilo kanisa.
You may have 20 people in your church,
Unaweza kuwa na watu 20 kwenye kanisa lako
and you are more successful than somebody with 20,000 people.
na unakuwa umefanikiwa kuliko wa mtu mwenye watu 20,000.
Because the success that we are talking about is not a physical success.
Kwa sababu mafanikio tunayozungumzia sio mafanikio ya kawaida.
We are talking about spiritual success.
Tunazungumzia mafanikio ya kiroho.
We are talking about you leading some people to heaven.
Tunazungumzia wewe kuongoza watu kwenda mbinguni.
Imagine Jesus Christ at least
Hebu fikiria Yesu Kristo angalau
had 82 followers,
alikuwa na wafuasi 82, wanafunzi 82.
82 disciples. Say 82.
Sema 82.
Don't look at me like that. I'm a Bible scholar.
Mimi ni mwanafunzi wa Biblia.
80, at least 82 scholars, 82 disciples.
Angalau wanafunzi 82.
But guess what?
Lakini unajua nini?
There was a time 70 left him.
Kulikuwa na wakati 70 walimwacha.
70 left him.
70 walimwacha.
What are you talking about? Now it remained 12 people.
Wanazungumzia nini? Sasa wakabaki 12.
And Jesus looked at the 12 and said to them, what are you still doing here?
Na Yesu akawatazama wale 12 na akawaambia, nyie mnasubiri nini hapa?
Are you not going to go also?
Na nyie hamuondoki?
And they said, uh-uh, we are not going anywhere.
Wakasema sisi hatuendi mahali.
We are with you forever.
Tuko na wewe milele.
12 of them.
12 wao.
Among the 12, one got lost again,
Miongoni mwa wale 12, mmoja naye akapotea.
making 71.
Akafanya 71.
Imagine you have 82 people in the church.
Hebu fikiria. Una watu 82 kwenye kanisa.
Now 71 were removed one day.
Alafu watu 71 wakaondoka siku moja.
Won't you say you are a sinner?
Hauwezi kusema wewe ni mtenda dhambi mkubwa.
Won't you get frustrated?
Hautachanganyikiwa hapo.
Thank God for Africa.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Afrika.
We don't commit suicide here.
Hatujiui hapa.
But in the country of those people in America, they commit suicide.
Lakini kule Marekani chap chap wanajimaliza.
A pastor will just say, eh?
Mchungaji anasema 71 wameondoka.
71 are gone. I kill myself.
Anajinyonga.
My dear, if you go, I will not kill myself.
Wewe ukiamua kuondoka, mimi sitajiua.
I refuse to kill myself.
Nakataa kujiua.
Because why should I kill myself because of you?
Sasa kwa nini jiue kwa sababu yako?
Jesus died for us.
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
I am not here to die for you.
Mimi siko hapa kufa kwa ajili yako.
And I don't want you to die for me.
Na sitaki wewe ufe kwa ajili yangu.
Let's live together and go to heaven.
Tuishi na tuende mbinguni wote pamoja.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
So don't die because of those who are there or those who are not there.
Sasa usife kwa sababu ya wale waliopo au ambao hawapo.
Ni kweli utasikia vibaya, lakini kusikia vibaya ni jambo ya maisha tu.
It's true you will feel bad. But you feeling bad is the part of life.
Itakuja leo, itaondoka kesho.
It will come today and tomorrow it will left you.
Nilikuwa mahala ambayo mume wa mtu akafariki.
I was somewhere and the husband of someone died.
Ayo mama akasema, niache nife naye, niache nife naye, niache.
And that wife said, I want to die with my husband. I look at her.
Nikaangalia hiyo mwanamke kweli, je, atakufa naye? Sijui imekuwa kwaje.
That she going to die with her?
Akachomoka kwa hawa watu, akaenda kaburini karibu,
And suddenly you go to the grave and turn back.
akarudi nyuma.
He refused to die with his husband.
Hallelujah. Your wife will not die for you.
Mke wako hatakufa kwa ajili yako.
Your husband will not die for you.
Wala mume wako hatakufa kwa ajili yako.
So don't die for anybody, because Jesus has died for us.
Na wewe usife kwa ajili ya yote. Kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yetu.
Somebody say, I understand.
Sema naelewa.
So you are a leader.
Kwa hiyo wewe ni kiongozi.
Don't get frustrated.
Usichanganyikiwe.
Amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
So the door can block you as I'm finishing now.
Kwa hiyo napomalizia, mlango unaweza kukuzuia.
Now finally, let's go to Revelation.
Sasa twende kwenye kitabu cha Ufunuo.
Pastor Florence read this scripture this morning.
Mchungaji Florence alisoma ile andiko asubuhi ya leo.
And this scripture hit me, boom.
Na ile andiko likanigonga pa.
And there are some revelations that began to come out of it.
Na mafunuo yakaanza kutiririka kutoka hapo.
Revelation came, came, came quickly.
Ufunuo ukaja kwa haraka haraka.
Revelation chapter 4,
Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza.
verse 1. I finish with this.
Nitamaliza na hii.
Say, after this I looked, and behold, a door was opened in heaven.
Inasema, baada ya hayo naliona, na tazama mlango ukafunguka mbinguni.
A door was opened in heaven.
Mlango ukafunguka mbinguni.
Now, for us today, I want you to understand this scripture.
Kwa sisi leo nataka uelewe ili andiko.
You can say a door was opened in the spirit.
Unaweza kusema mlango ukafunguka katika roho.
Are we together now?
Tuko pamoja?
Because some of you, when you say the door was open in heaven, they say, You say, oh, how will I get to heaven now?
Sababu wengi Pengine ukisema mlango ukafunga mbinguni unaanza kusema nitafikaje sasa mbinguni?
Look at it and think about it and say, a door was opened in the spirit.
Sasa wewe angalia na utafakari useme mlango ukafunguka katika roho.
Because heaven is not in the physical realm.
Kwa sababu mbingu sio mahali katika ulimwengu wa kawaida.
It is in the spiritual realm.
Uko katika ulimwengu wa kiroho.
A door was opened
Mlango ukafunguka mbinguni.
in heaven. Now, for a door to be opened in heaven for you to see,
Sasa kwa mlango kufunguka mbinguni uweze kuona,
you might have left the physical realm.
lazima uwe umeondoka katika ulimwengu wa kawaida wa mwili.
Are we together now?
Tuko pamoja?
You might have gone out of the physical realm.
Uwe umeondoka katika ulimwengu wa mwili wa kawaida.
So this person that saw the door
Sasa huyu mtu aliyeuona mlango ukiwa umefunguka mbinguni
open in heaven was not in the physical realm.
alikuwa hayuko katika ulimwengu wa mwili.
He has climbed the mountain into the spiritual realm.
Alikuwa amepanda mlima na kuingia katika ulimwengu wa kiroho.
That is why Paul said, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ,
Ndio maana Paulo akasema, ahimidiwe Bwana na Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places.
aliyetubarikia na baraka zote za ulimwengu wa roho katika mahali pa mbinguni.
That means in the spiritual realm.
Hiyo inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho.
If you cannot connect yourself to the spiritual realm, you cannot get what is in the spiritual realm into the physical realm.
Sasa kama huwezi kujiunganisha kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho, huwezi kukipata kilichoko katika ulimwengu wa kiroho na kukileta katika ulimwengu wa kimwili.
I say it again.
Tasema tena,
If you cannot connect yourself into the spiritual realm, you cannot get what is in the spiritual realm and bring it into the physical realm.
usipoweza kujiunganisha na kuingia katika ulimwengu wa kiroho, hautaweza kukipata kilichoko katika ulimwengu wa kiroho na kukileta katika ulimwengu wa mwili.
Because what is in the spiritual realm,
Kwa sababu kilichoko katika ulimwengu wa kiroho hauwezi kukitumia mpaka kitakapokuja katika ulimwengu wa kawaida.
you can't use it until it comes to the physical realm. So you have to have the ability to invoke what is in the spiritual realm
Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuvuta kilichoko katika ulimwengu wa kiroho na kukileta katika ulimwengu wa kimwili.
into the physical realm. And that is why Jesus himself had to come to this world and get a body in this world.
Ndio maana Yesu yeye mwenyewe ilibidi aje duniani na apate mwili wa hapa duniani.
He didn't come as a spirit.
Hakuja kama roho.
That is why the Bible said the book of Psalms,
Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi,
a body have thou prepared for me, O God, to do your will.
mwili huu niliandaliwa nawe Bwana kuyatenda mapenzi yako.
So you need, if you are in the spirit, you need to be in the physical.
Kwa hiyo kama uko katika roho, unahitaji kuwa katika uhalisia wa mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to get physical material
Lazima upate hizi malighafi za kawaida ili uweze kuwasiliana na walioko katika mwili.
to relate to those who are physical. Now, if you are in the physical, you need spiritual material to relate to those who are in the spirit.
Kama uko katika mambo ya mwili, unahitaji material ya kiroho ili uweze kuhusiana na wale walioko katika roho.
Somebody understanding what I'm saying this morning?
Kuna mtu anaelewa anachosema?
Are you getting what I'm saying this morning?
Je, unapata anachokisema?
I'm sounding like a trumpet, but with a distinct sound.
Ninanena kama tarun, lakini sauti nzito.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
Listen to me.
Nisikie.
If you are a spirit, you need a physical contact
Kama we ni roho, unahitaji mawasiliano ya kawaida
to relate with those who are in the physical.
ili uweze kuwasiliana au kuhusiana na walioko katika uhalisia wa mwili.
Let me ask you.
Ngoja nikuulize.
Somebody, spirit, just come with the billions of money, goodness, and healing, and appear in your room.
Sasa roho iko imekuja tu. Imekuja na mabilioni ya pesa, wema na uponyaji, na ikatokea kwenye chumba chako tu.
Huh? Take this thing.
Kwambia chukua hivi vitu.
What will you do?
Wewe utafanya nini?
I bind you, devil.
Ninakufunga shetani.
You will bind and loose.
Utafunga na kufungua.
But if somebody,
Lakini kama mtu fulani,
I use negative word. If somebody is possessed by God,
nitatumia neno baya, kama mtu fulani amepagawishwa na Mungu,
or God aliingia ndani yake, then akaja kwako, now come to you.
Mungu aliingia ndani yake, and he came to you,
I said, this is this billion shillings
na akakwambia ni mabilioni ya pesa kwa ajili ya huduma yako.
for your ministry. Won't you receive it?
Je, hautapokea?
You will speak in the tongue of an angel.
Utanena kwa lugha za malaika.
You understand what I'm saying? But if it was a spirit, you will run away.
Unaelewa ninachosema? Lakini kama ilikuwa ni roho, utakimbia.
You say, eh? You want to turn me to a rat. I don't want that money.
Unataka kunigeuza mimi kuwa panya.
So that means anyone in the spiritual realm
Kwa hiyo inamaanisha yeyote aliyeko katika uwango wa kiroho
will fail to relate with those who are in the physical realm
atashindwa kuwasiliana na wale walioko katika uhalisia wa kimwili
if they come with the spiritual body.
kama wakija na mwili wa kiroho.
Are we together now?
Tuko pamoja?
So also, anyone in the physical body,
Kwa hiyo pia yeyote ambaye yuko katika umwili wa kawaida
you want something in the spiritual realm,
na unataka kitu kwenye ulimwengu wa kiroho,
You have to be spiritual.
Lazima uwe wa kiroho.
Do you get that now?
Umepata hiyo?
So this man said,
Sasa huyu mtu akasema,
and behold, a door was opened in heaven, and the first voice which I heard.
na tazama mlango ukafunguka mbinguni, na ikisema sauti ile ya kwanza niliyoisikia.
Listen to me.
Nisikilize.
When the door is open to you,
Mlango unapofunguka kwako,
the first thing that you will notice
kitu cha kwanza utakachogundua
is the voice that comes from there.
ni sauti inayotoka hapo kwenye mlango.
Write this down.
Andika hiyo.
There is always a voice behind the door.
Mara zote kuna sauti nyuma ya mlango.
That is why when you go to somebody's place
Ndio maana unapoenda kwenye nyumba ya mtu
and you knock the door,
na unagonga mlango,
are you following me now? Watch me.
niangalie,
You are too busy with computer. You come. Go inside.
ingia ndani.
Watch this.
Wote angalieni.
Close the door, Baba.
Funga mlango.
This door is locked.
Huu mlango umefungwa.
I will knock this door. I want to enter.
Nataka kuingia, nitagonga. Hapo ninagonga.
There will be a voice there
Kutakuwa na sauti huko ikisema,
saying, who is that?
nani wewe?
Nani wewe?
Who is that?
Ni rafiki yako bwana.
Is your friend now.
Then what will happen?
Nini kitatokea?
It will open the door and say,
Atafungua mlango na kusema, you're welcome.
Karibu.
thank you.
Asante.
Do you get that now?
Umepata hiyo?
Now watch this as I'm closing.
Angalia hii. Nikiwa namalizia.
Watch this.
Angalia hii.
Write this down.
Andika hii.
That voice behind the door, right, is the voice of direction.
Hiyo sauti iliyoko nyuma ya mlango, andika, ni sauti ya maelekezo.
Is the voice of direction.
Ni sauti ya maelekezo.
At the same time, is the voice of spirituality.
Na wakati huo huo ni sauti ya kiroho.
Then I explain.
Nitaelezea.
The voice of direction,
Sauti ya maelekezo.
the person behind the door told me,
Sasa mtu aliyekuwa nyuma mlango aliniambia, nilisikia sauti akasema, wewe ni nani?
I heard a voice and he said, who are you? And I said, I'm your friend.
Nami nikasema, mimi ni rafiki yako.
And he recognized my voice and he opened the door and said, you are welcome.
Na akaitambua sauti yangu na akafungua mlango na akasema, karibu.
He has given me the direction.
Amenipa maelekezo.
You are welcome. Come in. The word you are welcome means come in.
Karibu, ingia. Hilo neno unakaribisha na maana ingia ndani.
So when I go in,
Kwa hiyo napoingia ndani,
it is not ordinary person behind the door.
sio mtu wa kawaida aliyoko nyuma ya mlango, ni Yesu Kristo mwenyewe.
It's Jesus himself. When I go in, where will I be?
Ninapoingia ndani, nitakuwa wapi?
In his presence.
Kwenye uwepo wake.
And the Bible says, in the presence of the Lord is fullness of joy.
Na Biblia inasema ndani ya uwepo wa Bwana kuna furaha tele.
In his presence, I become spiritual.
Kwenye uwepo wake ninakuwa wa kiroho.
In his presence, my eyes were opened.
Kwenye uwepo wake macho yangu yanafunguliwa.
In his presence, I begin to understand.
Kwenye uwepo wake ninaanza kuelewa.
In his presence, he tells me what to do.
Kwenye uwepo wake ananiambia cha kufanya.
In his presence, I forget my sorrow.
Kwenye uwepo wake ninasahau huzuni zangu.
In his presence, I forget my problem.
Kwenye uwepo wake ninasahau matatizo yangu.
In his presence, now I become spiritual.
Kwenye uwepo wake ninakuwa sasa wa kiroho.
Because the Bible says, iron sharpens iron, as a friend sharpens the countenance of his friend.
Kwa sababu Biblia inasema chuma hunoa chuma, kama vile rafiki aunoavyo uso wa rafiki yake.
Now this time, I am a human.
Sasa wakati huu mimi ni mwanadamu na yeye ni Mungu.
He is God. I am with him.
Niko na yeye.
He's sharpening me.
Ananinoa, ananimiminia mafuta.
He's pouring oil on me. David said, he anointed my head with oil.
Daudi akasema, amenitia mafuta kichwani na mafuta, kikombe changu kinafurika, nimejaa, mimi nimetiwa mafuta.
My cup runs over. I am loaded. I am anointed. He will now say, you can go now.
Sasa anasema unaweza kwenda sasa.
To go and do what?
Kwenda kufanya nini?
And find my prosperity.
Kupata mafanikio yangu, kupata baraka zangu.
And find my blessing. Rise on your feet, everyone.
Simama kila mmoja.
Lift up your hands and begin to appreciate God for today.
Inua mikono yako na uanze kumshukuru Mungu.
Appreciate him.
Mpe Mungu shukrani.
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 Appreciate him.
Baba, tunakushukuru.
Appreciate him.
Asante kwa neno lako la ufunuo.
Appreciate him.
Asante Baba.
Appreciate him.
Asante Yesu.
We give you praise.
Asante Roho Mtakatifu.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Open your mouth and pray in the Holy Ghost.
Rakaya bosekete. Fungua kinywa chako, omba kwa ndimi za Roho Mtakatifu.
Men and women of God, pray in the Holy Ghost.
Omba kwa ndimi za Roho Mtakatifu. Rakaya bosekete. Riabosa kayama sekete raba. Rakaya bosekete. Riabosekete rebosa antarabasikirianda ba. Rakaya masekete.
Rabasata kayata.
Rebosa kayama sekete raba. Rakataraba sekete.
Pray in the Holy Ghost.
Rebosa kata.
The power of God is here right now.
Omba kwa ndimi za Roho Mtakatifu.
We are now approaching.
Sasa tunaingia kwenye mlango.
We are approaching the door. We are entering into the door.
Tunaingia kwenye huo mlango.
We want to experience His power.
Tunahitaji kukutana nguvu zake.
We want to experience His blessing.
Tunataka kukutana baraka zake.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Pray in the Holy Ghost.
Omba kwa ndimi za Roho Mtakatifu.
Maro satabata ragederianda.
Rakatarabasekete. Rebosakatarabasekete raba. Riabosekete. Rikatarabasekete raba. Rabosekete. Riabosakayamasekete raba. Rakatarabasikirianaba. Rabosekete. Riabosakayamasekete raba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Now we have entered into the Holy of Holies.
Sasa tumeshaingia patakatifu patakatifu pake.
We have entered by the blood of the Lamb.
Tumeingia kwa damu ya mwanakondoo.
Not because that we are worthy,
Si kwa sababu tunastahili,
but because the blood speaking on our behalf.
ila ni kwa sababu damu ya Yesu inanena kwa niaba yetu.
Close your eyes anywhere you are.
Funga macho yako popote ulipo.
As you become spiritual right now,
Unapokuwa kiroho sasa,
the power of God penetrates into you.
nguvu za Mungu zinapenya.
You are touching the anointed of God.
Umegusa mpaka mafuta.
You have entered into the room where Jesus is.
Umeingia kwenye chumba ambacho Yesu yupo.
And you can never remain the same.
Na huwezi kubaki kama ulivyokuwa.
Now, all over now.
Sasa pande zote, kote sasa, pande zote, pande zote, nguvu za Mungu zinapenya.
All over now. All over now. All over now. The power of God penetrating. As you are becoming spiritual.
Unapokuwa kiroho sasa,
Eyuku begatea, asukopotea, akateyeletose, ekopate, akelebota, akatayeta, amayateya, akote, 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 raboseteke, ikubakataya dagadeya teyagaha. Yes.
ndio
You are being empowered.
unatiwa nguvu sasa, unatiwa nguvu sasa, unatiwa nguvu sasa kufanya mambo makubwa, kufanya mambo makubwa.
You are being empowered. You are being empowered to do exploits. To do exploits. The oil is being poured upon you.
Mafuta yanamiminwa juu yako, mafuta yanamiminwa juu yako.
The oil is being poured upon you. Your cups are running over.
Kikombe chako kinafurika, kinafurika.
They are running over. Receive now.
Pokea sasa, pokea sasa.
Receive now. Bishop, receive now.
Askofu pokea, wachungaji pokea, watumishi wa Mungu wa kike pokea, watoto wa Mungu pokea.
Pastors, receive now. Women of God, receive now. Children of God, receive now. Anywhere you are watching me today, receive in the name of Jesus.
Popote unaponitazama pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nobody can do it for you.
Hakuna anaweza kukufanyia, ni Yesu tu anaweza kukufanyia.
Only Jesus can do it for you. He is standing there.
Yeye amesimama pale, yeye ndio yuko hapo, yeye ndio anawezesha, yeye ndio mtoaji, yeye ndio mponyaji, yeye ndio anatoa mahitaji, yeye ndio mfalme wa wafalme, yeye ndio Bwana wa mabwana.
He is the one there. He is the enabler. He is the supplier. He is the healer. He is the provider. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. He is able. He is able.
Anaweza, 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 anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kubadilisha hali yako, anaweza kubadilisha huduma yako.
He is able to change your life. He is able to change your situation. He is able to change your ministry. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. The power of God is all over here.
Nguvu za Mungu zimejaa mahali hapa.
The power of God is all over here.
Nguvu za Mungu zimejaa mahali hapa.
Yes, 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 yes. Oh yes, oh yes, oh yes.
Robosakayamasekete.
Remandalabasta.
Rikatarabasekete.
Lango ndiye Yesu Bwana, Wote waingie kwake.
Kayamasekete.
Lango, lango, lango,
That's it. Hey.
lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Rabokobote.
Lango, lango, lango,
Ah, move forward there.
la mbinguni
Ah, come on, say yes, everybody, everybody.
Lango ndiye
Yesu Bwana. Jesus is the door.
Yesu ndiye lango.
Ah! The power of God is over you.
Nguvu za Mungu ziko juu yako.
Man of God, the power of God is there now.
Lango ndiye
Ah, sing it now. Yeah, yeah, yeah. Are you here? You are in the presence of the King.
Lango ndiye, lango ndiye Yesu.
I want to hear you. I want to hear you now.
Nataka kukusikia sauti yako.
Wote waingie kwake. Lango, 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 lango la
Yes. One more time. No music. No more time. No instrument.
Lango, lango. Oh yeah. Yesu. Komilena tikumina nisena. Shatina minina kumina nasa. Ichikina minina tikina na minina nisanana. Shandina nakina miladi. Lango, lango. Lango, lango. La mbinguni li wazi.
Now move.
Tembea sasa.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Yes. You have entered.
Umeingia.
You have entered.
Umeingia.
To be empowered.
Kutiwa nguvu.
You are entered. You've entered.
Umeshaingia.
To feel the Spirit.
Kujazwa na Roho.
To feel the anointing.
Kujazwa na upako.
To receive the oil.
Kupokea mafuta.
You have entered.
Umeingia.
You have entered.
Umeingia.
You have entered.
Umeingia.
Let that fire burn.
Acha huo moto uteketeze.
Let that fire burn.
Huo moto uteketeze.
Let that fire burn.
Huo moto uteketeze.
Nothing that is ungodly will remain.
Chochote ambacho si cha kimungu hakiwezi kubaki.
Let it burn now. Let it burn now.
Kiteketezwe.
Let it burn now.
Teketezwe.
Let that fire burn.
Iteketezwe sasa. Huo moto uteketezwe.
Remove all the shaft. Remove all the weed, all the negativities.
Uondoe uchafu wote. Uondoe uchafu. Uondoe mabaya yote.
Yes. Release yourself in his presence.
Jiachilie kwenye uwepo wake.
Release yourself in his presence.
Jiachilie kwenye uwepo wake.
Let him fill you.
Acha akujaze.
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 Now he's filling you now.
Anakujaza sasa.
He's filling you now.
Anakujaza sasa.
He's filling you now. He's filling you now.
Anakujaza sasa.
Be filled.
Anakujaza sasa. Jazwa.
Be filled.
Jazwa na nguvu.
Be filled. Be filled.
Jazwa sasa. Jazwa.
Be filled.
Jazwa.
Be filled.
Jazwa.
Be filled.
Jazwa.
Jesus. Jesus. Jesus is that door. Yes, he is that door.
Lango, lango,
Lango la
lango,
la Let it be louder.
Wa lango, lango, lango.
Yes, now.
Yesu na wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni.
The usher put an offering bag over there.
Wahudumu, weka mfuko wa sadaka mahali hapo.
I want you to sow seed into this door that you have entered.
Nataka upande mbegu kwenye huu mlango ambao umeingia.
Take something precious
Chukua kitu chako cha thamani na useme, Mungu asante.
and say, God, thank you. Everybody, take something precious and come and drop it here as they continue to sing that song.
Kila mmoja chukua kitu cha thamani na uje utoe hapo. Wakiendelea kuimba ya kwamba Yesu ndiye mlango wangu.
That Jesus is that door. Begin to come forward right now.
Anza kuja sasa.
Come and do that right now.
Njoo na ufanye hivyo.
Everybody, bishop, pastor, rise up your feet and come and do that right away.
Kila mmoja, wachungaji,
Anything you have, come and do it right away. Come and do it right away. No protocol.
tufanye sasa.
Just come forward.
Hakuna utaratibu wowote, wewe simama uje utoe.
Lango, lango, la mbinguni. Come. Hey. Lango ndiye Yesu Bwana.
Eternal God, we come to say thank you.
Tumekuja Bwana kusema asante.
Father, we thank you for your presence on today.
Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako wa leo.
Father, we thank you for that powerful word that went forth this morning.
Asante kwa neno lako ambalo limeachiliwa asubuhi ya leo.
Father God, and I pray that everyone here today
Baba, ninaomba kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa,
receive your word in their heart.
pokea neno lako ndani ya mioyo yetu.
Father, I pray that this word change them forever.
Ninaomba Bwana neno lako likatubadilishe kabisa.
And Father, I ask that you bless this man of God
Na naomba Bwana umbariki mtumishi wa Mungu,
and bless his wife.
mbariki na mke wake.
And Father, just bless each and every one that is present in this meeting.
Baba wa mbinguni, naomba ubariki kila mmoja aliyoko katika semina hii,
In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo lenye uweza na Mwokozi wetu.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa wewe sifa, tunakupa heshima na utukufu wote,
We give you honor and all the glory because you are King of kings and Lord of lords.
kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo lenye uweza tumeomba,
And all of the people of the Lord say amen.
na watu wa Mungu wakasema amen.
Thank you. A big, big clap for Jesus, somebody.
Makofi ya nguvu kwa Yesu.
I said a big, big clap for Jesus.
Makofi ya nguvu kwa Yesu.
Wow.
Wow.